Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Aprili 29, 2025, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imewakutanisha wahariri wa vyombo vya habari katika warsha iliyoandaliwa na taasisi hiyo kwa lengo la kujadili namna ya kuzuia na kupambana na rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Warsha hiyo imefanyika katika ofisi za TAKUKURU zilizopo Upanga jijini Dar es Salaam. Akiongea katika warsha hiyo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila ameeleza kuwa vyombo vya habari ni wadau muhimu katika kuzuia rushwa kwenye uchaguzi.
Tumekutana nanyi leo kwa kutambua umuhimu wa ushiriki wenu kama wadau katika kuhakikisha uchaguzi unaofanyika nchini unakuwa wa amani, huru, wa haki na unaoheshimu maadili ya kidemokrasia. Kupitia kalamu zenu, vipaza sauti, kamera na majukwaa yenu ya habari, taifa linapata mwanga wa kuelewa siasa, sera na mustakabali wa demokrasia yetu. Lakini pia kupitia vitendakazi hivyo hivyo, taifa linaweza kukumbwa na sintofahamu kwa kukosa taarifa sahihi. Uchaguzi ni mchakato wa kikatiba unaowapa wananchi haki na fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Ni msingi wa utawala wa kidemokrasia na ndio ambao hutoa taswira ya namna taasisi za serikali zinavyowajibika kwa umma. Mwaka huu wa 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na ndio maana tumeona tukutane tena ili kwa pamoja tuelimishane na pia tujadili namna ya kuzuia na kupambana na rushwa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu. Hii ni kutokana na kwamba kama tunavyofahamu, vitendo vya rushwa katika uchaguzi ni kati ya vikwazo vya kuwa na uchaguzi unaozingatia misingi ya haki na usawa na vinavyoathiri haki na fursa ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka na wasiojihusisha na vitendo vya rushwa. Vile vile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 katika kifungu cha 7 kifungu kidogo b inaitaka TAKUKURU kuwashirikisha na pia kushirikiana na wadau katika kuzuia na kupambana na rushwa. Matakwa haya yanazingatia ukweli kuwa hakuna chombo kimoja kinachoweza kuzuia na kupambana na tatizo la rushwa peke yake, ikiwemo rushwa katika uchaguzi. Kwa muktadha huo, TAKUKURU imeona ni busara kwa wadau nchini, ikiwa ni pamoja na nyinyi wahariri wa vyombo vya habari, kukutana na kujadili namna ya kuzuia na kupambana na rushwa katika uchaguzi. Katika mazingira ya kisasa ya kidijitali, vyombo vya habari vina uwezo mkubwa wa kufikisha taarifa sahihi na kwa haraka sana kwa wananchi, na hivyo kusaidia kufikisha elimu dhidi ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Ni matarajio yetu kuwa kupitia warsha hii na kwa makubaliano ambayo tutayafikia, tutaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi na kuwaelimisha kuhusu madhara ya rushwa katika uchaguzi ili washiriki kuikabili.
Baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wamezungumzia umuhimu wao kama wanahabari katika kuelimisha umma kukataa vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi.
Tunapoelekea katika uchaguzi, kama sisi ni ndo daraja kwa wananchi na TAKUKURU na viongozi. Ina maana sisi ndio tunatakiwa sasa tukawaelimishe wananchi wajue umuhimu wa kukataa rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi, kwa sababu wanaweza wakamchagua kiongozi kulingana tu kwa sababu amempa zawadi, lakini asijue ile athari ya ile zawadi, ina maana itaenda itamkosti kwa baada ya miaka 5 tena. Ina maana hapa hatapata maendeleo tena. Matokeo yake atakuja kulalamikia serikali haijafanya kazi yake, wakati yeye amechagua rushwa. Angechagua kutokana na sera za chama, sera za mtu mgombea mwenyewe, ina maana yule mgombea kulingana na zile sera angepata maendeleo, angeweza kumbana yule mgombea. Lakini kama amekupa tu kitenge, amekupa sijui hela, utaenda kumbana vipi? Na yeye pia ina maana mgombea anatoa zile, ina maana baada ya muda lazima ahakikishe zinarudi pesa zake.
Vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana katika kufanikisha uchaguzi mkuu, kwa sababu umma unategemea vyombo vya habari vipate elimu kuhusiana na masuala yote yanayohusu uchaguzi mkuu. Lakini pia tunafahamu kwamba wakati wa uchaguzi mkuu vitendo vinavyohusiana na rushwa pia vinajitokeza. Na TAKUKURU kama taasisi iliyopewa jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa, nayo jukumu la kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa katika chaguzi zetu vinaepukika. Kwa hiyo hii elimu aliyoitoa TAKUKURU kwa wanahabari ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu kwanza inakumbusha wajibu ambao sisi tunao katika kuhabarisha umma kuhusiana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo wanafanya jukumu ambalo la msingi sana kwetu, lakini pia kusaidia umma hasa wananchi wakati wa uchaguzi huu wafanye maamuzi sahihi ambayo hayasukumwi na rushwa.
Kama alivyosema, vitendo vya rushwa huwa ndio vinajitokeza kwenye uchaguzi. Sisi kama wanahabari tunapowaelimisha wananchi umuhimu wa kukataa vitendo vya rushwa, umuhimu wa kuwakataa wagombea ambao wanatoa rushwa, umuhimu wa wao kujiepusha vitendo vyovyote vile ambavyo vina viashiria vya rushwa, maana yake kwamba tutakuwa tunashiriki kwenye uchaguzi ambao utakuwa uchaguzi huru na wa haki, kwa sababu tunajua endapo atajitokeza mgombea ambaye anatoa rushwa kwa wananchi, basi baada ya kuchaguliwa kiongozi kama huyu anaweza asijali maslahi ya wananchi, kwa sababu atakuwa ameingia kwa nguvu ya rushwa.
Ni semina muhimu sana ama niseme ni warsha muhimu sana kwetu kama wanahabari. Sisi ndio ambao tunahusika katika kutoa taarifa kuhusiana na masuala ya uchaguzi na hasa katika suala zima la rushwa. Tunafahamu uchaguzi kumekuwepo na viashiria na vitendo pia vya rushwa, ukianzia katika zoezi ambalo lipo hivi sasa la kuweza kuwatangaza wale ambao kuonesha nia ambao wanagombea kuonesha nia yao, lakini tunaelekea katika zoezi pia la kampeni hapo baadaye na baadaye matokeo yatatangazwa. Kwa hiyo kipindi chote hiki kumekuwepo na viashiria na matumizi ya rushwa. Sasa sisi kama wanahabari zoezi letu kubwa ni kutoa habari. Kuna wakati mwingine unaona kabisa ni tukio la rushwa, lakini pengine unaweza ukasema labda hili linafanywa kwa nia njema tu, kumbe sio nia njema, ni rushwa. Kwa hiyo warsha hii itatupa fursa ya kuweza kutofautisha masuala ya rushwa. Kuna masuala ya takrima yanazungumzwa, kuna masuala ya kutoa hisani. Tumeshuhudia hivi sasa kuna vikombe vingi vya mipira ya miguu, michezo. Kwa hiyo haya matukio bado watu wengi pia wanakuwa wanajiuliza, je, ni rushwa ama sio rushwa? Kwa hiyo warsha hii leo itatupa fursa, lakini pia tutaweza kujadiliana kwa pamoja na wenzetu kwamba historia inasemaje huko nyuma katika chaguzi zilizopita toka mwaka 95 chaguzi mpaka zinazokuja, ilikuwa hali vipi ya masuala ya rushwa. Kwa hiyo ni namna nzuri sana kuweza kukutana na tunaipongeza sana TAKUKURU kwa kufanya kitu kama hiki, na ameongea mkurugenzi mkuu mambo mengi pale mapema PCCB. Kubwa zaidi ambalo ameliweka bayana ni kwamba ile rushwa inadhalilisha utu wa mtu. Hicho ni kitu muhimu sana, kwa hiyo watu inabidi wakielewe kwamba rushwa, ukikosea tu unamchagua kiongozi katika kipindi cha miaka 5 ambaye hafai na ni mla rushwa, kwa hiyo ataiathiri nchi na ataathiri maendeleo ya nchi.
Mtazamaji, warsha hii ni mwendelezo wa TAKUKURU kukutana na wadau mbalimbali kujadili namna ya kuzuia na kupambana na rushwa katika uchaguzi. Kumbuka, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.